Vodacom, kazi ni kwako.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Ilikuwa nimetoka nyumbani nikiwa vizuri tu jioni, baadaye kuna maskani yetu napenda kwenda kukutana, kaenda pale kupata chakula cha mchana. Lakini wakati napata chakula pale cha mchana, ilikuwa siku ya Alhamisi kupita ile.
Ilikuwa lini?
Nikaenda kupata chakula cha mchana. Wakati napata pale chakula cha mchana, bahati mbaya asubuhi nilivyoamka, tulikuwa mimi na JB. Nilivyoamka asubuhi nikaona miguu haifanyi kazi, imekufa ganzi yote. Tumbo linauma, linakata, kichwa kinauma, homa imepanda juu. Nikajua haba ni vitu vya kawaida kutokana na uchovu wa kampeni. Tukawa tumezunguka Tanzania nzima vijijini na mikoani. Nikasema inawezekana, nikakimbia kwenye hospitali ndogo dispensary, wakaniambia kwamba una typhoid. Una typhoid na hilo tumbo la kuharisha, tutakupa vidonge vya tumbo la kuharisha kuziba. Na dawa ya malaria wakanipa. Nikasema sawa, jambo la heri. Nimerudi nyumbani kupumzika, nimekaa kama dakika 5 nikaona hali inazidi. Miguu haiwezi kutembea tena. Nimekufa kabisa. Yaani wa kunyanyua kwenye machela. Tumbo linauma. Nikamwambia wife, hii haiwezekani, sio hali nzuri, hem twende kwa Kairuki. Kufika kwa Kairuki, wakanichoma sindano, wakachukua vipimo vya damu, wakachoma sindano kama 3. Baada ya kulala siku ya kwanza Kairuki, jioni ikaja majibu kwamba umepewa sumu. Umekula chakula ambacho kina sumu. Nikasema ni chakula chenye sumu au nimepewa sumu? Jibu lilotoka kwamba umelishwa sumu kwenye chakula. Basi baada ya hapo nikawa natumikia sasa adhabu, nimetumikia drip 19 na sindano 7. Drip 19 na sindano 7 kwa hizo siku 5. Sikuwa nimelala hospitali. Baada ya hapo tukaendelea, wale Kairuki pale wakanipa dawa ya kuzuia kuharisha. Nimshukuru Mheshimiwa Bernard Camillus Membe alipokuja pale kuniona, akasema ili kama itashindikana basi tumsafirishe huyu mtu. Haki hali ilikuwa inazidi kuchange, inabadilika. Huku unatapika, huku unaharisha, inakuwa tatizo kidogo na maji yanaisha mwilini. Kwa kila saa wanapotoa drip wanaweka drip, wanakuchoma na masindano kwenye mishipa. Basi baada ya hapo Mheshimiwa Membe akamuita dokta mkuu pale, ikabidi niwe chini ya maangalizi ya madokta. Nawashukuru sana hospitali ya Kairuki kunipa huduma nzuri. Baada ya hapo wakawa wananitoa sasa ile sumu kupitia kwenye kitovu, na wakanipa dawa, wakanipa sindano tena, wakaniongeza zingine, kwa zikawa sindano karibia 12. Nilipoteza fahamu kuna muda. Nashukuru wasanii wenzangu nao kwa kunipa moyo. Kila saa wasanii walikuwa wakija pale, wengine wanalia, wengine hawaamini kwa sababu washazoea, tuna utashi wetu wenyewe. Basi lakini mimi nilikuwa nimeshapokea kila jambo lolote lile ambalo lipo, kwa sababu binadamu ameumbiwa kifo. Waliotangulia ni nani nishindwe mimi? Kwa nilikuwa nimelipokea hilo. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na nishukuru familia ya Mama Samia Hassan Suluhu, makamu wa rais, naye tuma salamu zake akasema kama ikishindikana tuangalie jinsi ya kumsave Steve. Nishukuru familia ya Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, na walikuwa mstari wa mbele kunihudumia. Kwa kweli ilikuwa imekaa vibaya, lakini zaidi ni washukuru familia yangu ya Mengele, Mengele family pamoja na wasanii. Nawashukuru sana wasanii nao walijitokeza kwa wingi sana kunifariji na madokta wa Kairuki.
Okay, labda hii imeshawahi kutokea kabla ya hapo kwamba umewahi kuwekewa sumu kwenye chakula?
Maishani mwangu haijawahi kutokea, ndio first time haijawahi kutokea. Lakini mimi nasema baada ya siasa kuna maisha. Huwezi kumlazimisha binadamu aende sehemu fulani na kati anaamini. Kila mtu ana nafasi yake. Kama Mungu akupangia kupanga chumba na sebule, basi utapanga chumba na sebule. Kama Mungu akupangia kupanga chumba kimoja, basi wewe wa chumba kimoja. Kama Mungu akupangia milo mitatu, wewe wa milo mitatu. Kama Mungu akupangia wewe wa mlo mmoja, wewe wa mlo mmoja.
Kwa hiyo sio wengine tuliamua tukae kwa Magufuli, na wengine wakaamua kukaa kwa Edward, wengine wakaamua kukaa kwa ACT, wengine wakaamua kukaa kwa nini. Kwa hiyo sasa hawa wengine hawa ambao tulikuwa tunaonekana na tulijitangaza hadharani. Kwa mimi nadhani hivi vitu vingine hivi ni siasa tu. Ni siasa tu ambazo zipo.
Okay, labda ni kitu gani hasa ambacho kimefanya kugundua kwamba ni chakula, na pengine ni chakula gani na ulikula wapi hicho chakula?
Madokta wanapotoa maelezo walichukua vipimo vya aina nne. Walichukua vipimo kwanza mkojo, walichukua haja kubwa, walichukua damu, walichukua kila aina, food poison kama umekula ile. Lakini wakaja kugundua baadaye kwamba kuna sumu kwenye chakula na iliwekwa. Sasa dokta anapokupa ile nani atakwambia tu ana food poison hiyo. Umeshanielewa? Lakini baadaye kwa utashi tunakwambia kuanzia leo we hapa ulipofika hutaki kula kula ovyo. Uliwekewa sumu, jiangalie. Sasa si Mwenyezi Mungu aliotumba kidogo, tuna akili kidogo, tunaelewa kwamba ndio lilitakiwa liishe hilo.
Okay, labda hicho chakula ulikula tu peke yako au mlikula kama timu au ilikuwaje na ulikuwa na nani siku hiyo?
Siku hiyo mimi ndo nilianza kula. Niliagiza pale kitimoto yangu kilo 1, nakula nakula, akatokea JB Jacob Steven. Akasema, Steve, hiyo utashiba hiyo, ngoja tuongeze bwana, mimi naam kweli nayo. Na unamjua Jacob umbile lake ile na nini, mdomo wake kama mbwa wa polisi, na haya tu anataka kula kila muda. Basi naye akaongeza, kuongeza tukaambiwa itakaa nusu saa. Basi hata nusu saa yenyewe kufika sekunde tu tukamwagiwa mzigo. Mwagiwa mzigo pale tukawa tunapiga, lakini JB hakula sana, alikula kama nyama 4 hivi. Mimi nikautwanga kweli kweli ule mzigo. Kwa hiyo baada
Yeye ilimdhuru?
yes, alilazwa siku 3. Alilazwa siku 3 akagundulika kwamba ana matatizo ya tumbo. Lakini yeye haikuwa serious kama Steve ilivyokuwa serious.
Na daktari wake alisemaje?
Na yeye alisema hivyo kwamba food poison. Umeshanielewa? Kwa sababu yeye alichukulia, afu umbile la JB huwezi kulifananisha na ya kwangu. Yeye yuko half weight, sio? Kwa hiyo nani mimi kidogo kuna mtikisiko fulani upo ukipata matatizo. Kwa hiyo mimi ilini affect sana. Umeona miguu ilikufa ganzi, ukuta nilikuwa natapika huku naharisha. Kiukweli nimepata mateso, sijawahi toka nimezaliwa kupata mateso hivi.
Labda Steve, kuna namna yoyote ya kuweza kuhisi kwamba hiyo sumu labda imewekwa na watu fulani au mtu fulani?
Hiyo nayo ni jambo gumu, lakini ukimwamini Mungu kila jambo linapita. Kwa sababu Mungu angeamua, shetani angetawala ningeondoka. Lakini Mungu alitawala kwa sababu siku ilikuwa bado haijafanyaje? Haijafika. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba aliyeweka Mwenyezi Mungu atamzidishia, aliyeniponya ajue nimesimama chini ya mwamba imara Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile nasema nje ya siasa kuna maisha. Kinachotakiwa tu kwamba tumeshamaliza siasa, nchi yetu imepata rais, tupo katika amani, tulijenge taifa sasa, tufanye kazi. Lakini tukianza kuwekeana hivi vitu vidogo vidogo hivi, tutalipoteza taifa lenye nuru ya watu kama sisi.
Labda Steve, kuna siku yoyote kabla ya wewe kuwekewa sumu kwenye chakula umewahi kubishana na mtu fulani, umewahi kulumbana au kuna mtu yoyote amewahi kukutishia maisha?
Sina tabia hiyo, sina tabia na ni muoga, mimi muoga kupigana, muoga ubishani ninao, lakini nategemea na ubishani gani. Kuna ubishani wa maana na ubishani ambao hauna maana. Mara nyingi sipendi kukaa nibishane vitu ambavyo si vya msingi. Sasa hilo mimi kwangu alikuwepo kakaangu na halipo. Lakini nataka kusema kwamba hata tungebishana tusifikiane kuuana. Sio ange tuna family, tuna mke, tuna watoto wanatutegemea, tuna wazazi wetu, maisha wanatutegemea. Sasa leo ukimuondoa Steve nadhani hao watoto wake wataishi vipi? Steve anatafuta. Hata Obama kule Marekani aliungwa na kina Jay-Z mkono kwa sababu ndio kilikuwa chama tawala. Umenielewa bwana? Huwezi tu kukurupuka. Umeshanielewa? Aliungwa kina Beyonce, aliungwa kina Ludacris. Sasa kwa nini tusiunde sisi?
Labda Steve, kitu gani hasa ambacho kinakutia wasiwasi kiasi kwamba unaunganisha tukio la kuwekewa sumu kwenye chakula na siasa?
Kwanza nilikuwa muhimili mkubwa kabisa. Nikisema muhimili na ili sijisifii, nilijitoa mwanga mimi nikiwa na mwenzangu Wema Sepetu, nilijitoa mwanga kabisa kwa kiki kwamba Kama kijana maarufu, jemedari na mwenye uwezo wa kuongea na ushawishi mkubwa kwa jamii, kuhakiki Chama cha Mapinduzi kinarudi katika madaraka na kuwashawishi vijana wenzangu. Hili nalo ni kero kwa vyama pinzani ambao watu wamedumbukiza pesa zao. Sidhani pesa zinapopotea mtu anafurahi, anahuzunika atazirudisha vipi. Kwa hiyo la kwanza lilini nani, lakini pili nilibuni kitu ambacho mpaka leo kipo, ni history na bado kinaendelea, ni taasisi Mama Ongea na Mwanao, kitu ambacho alikizindua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, umeshanielewa, akakifanya kikawa kikubwa sana. Usizani watu wanapenda. Kwenye maendeleo kuna maadui wengi sana, kwenye shida kuna marafiki wengi sana. Hilo lazima ulijue. Kwenye maendeleo, narudia, kwenye maendeleo kuna maadui wengi sana ambao wanatamani leo na kesho usiwepo wewe. Lakini kwenye shida kuna washauri wengi sana, sio wasaidizi, washauri. Sasa unapopiga hatua binadamu nao hawapendi. Na ndio maana mimi na kauli yangu nasema bunduki hizi zinazotengenezwa, bunduki za watu wanazouana, hazijaundiwa wanyama. Bunduki zimeundiwa binadamu. Simba yuko posta, chui yuko posta, kwa nini wanatengeneza bunduki? Lakini bunduki zimeundiwa binadamu. Binadamu tuna roho mbaya sana. Kwa hiyo ndio maana nimesema nimemtanguliza Mungu kwanza.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila stori za Ayo TV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa stori mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na Ayo TV. Ayo TV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea Ayo TV.